Umeweka mkono hapo.
While your hand is there, now listen to what I'm about to say.
Sasa unisikilize ninachokiongea kwa imani kabisa.
With faith, in the name of Jesus Christ, I declare
Kwa jina la Yesu Kristo nawatamkia, umesamehewa dhambi zako.
that you are forgiven your sins.
Umesamehewa dhambi zako.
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 You are forgiven your sins.
Pokea uzima huu.
Receive this life.
Umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
You are made whole, no longer commit any sin.
Umekuwa na afya, usitende dhambi tena.
You have got health, no longer commit any sin.
Pokea kazi yako katika jina la Yesu.
Receive your job in the name of Jesus.
Pokea kazi yako katika jina la Yesu.
Receive your job in the name of Jesus.
Amen.
Pokea biashara yako katika jina la Yesu.
Receive your business in the name of Jesus.
Amen.
Umefunguliwa masikio yako sasa.
Your ears are set free.
Yes.
You can hear now.
Anza kusikia.
Start hearing.
Sikia sasa.
Listen from now.
Anza kuona.
Start seeing.
Anza kunusa ulikuwa unusi.
Start sniffing what you couldn't sniff.
Yes.
Usiwe na uvimbe tena.
May you no longer have that tumor.
Usiwe na ulemavu tena.
May you no longer be crippled.
Amen.
Usiwe na ugonjwa wako tena.
May you no longer have that sickness.
Amen.
Sasa hivi umekuwa mzima, usirudi nyuma tena katika imani yako.
Right now you have been made whole. May you no longer go back from your faith.
Yes.
Yes, yes, yes.
As ndio, ndio.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kuna mizigo imeondoka juu ya watu.
Their luggages will be taken from people.
Kuna mizigo mingi imeondoka juu ya watu sasa hivi.
There are so many luggages have been taken away from people.
Oh, thank you Jesus.
Asante Yesu.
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 Oh, thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kansa imeondoka.
Cancer is gone.
Yes.
HIV imetoweka.
HIV disappeared.
Uvimbe umetoweka.
Tumor is disappeared.
Maumivu yote yameondoka.
All pain has gone.
Umepona.
You are healed.
Umepona.
You are healed.
Inuka, anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Raise up, start doing what you couldn't do.
Amen.
Inuka, anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Raise up, start doing what you couldn't do.
Wewe ulikuwa na shida kwenye miguu, umepona.
You with the problem in the legs, you are healed.
Kwenye kiuno umepona.
In the waist, you are healed.
Inuka, umekuwa mzima tayari.
Stand up, you are made whole right now.
Anza kutembea.
Start walking.
Wewe ambaye ulikuwa huwezi kuona, anza kuona sasa.
You who couldn't see, now start seeing.
Ulikuwa usikii, anza kucheki masikio yako tayari.
You couldn't hear, now start checking your ears.
Ulikuwa na uvimbe, cheki mwili wako tayari.
You had inflammation or tumor, check it.
Yesu ameisha kuponya.
Jesus has healed you.
Yesu ameisha kuponya.
Jesus has made you whole.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya. Cheki.
Start doing what you couldn't do.
Nguvu zako za kiume zimerudi.
Your manhood has returned.
Mwili wako umepona.
Yes.
Your body has been healed.
Maumivu yote yametoweka.
All the pain has disappeared.
Amen.
Yes Lord, uvimbe umetoweka.
Asante Yesu. The tumor has disappeared.
Zungusha shingo yako, ulikuwa huwezi kuzungusha shingo.
Twist your neck if you couldn't twist your neck.
Umeisha pona, umeisha pona.
You are healed, you are made whole.
Fanya ulichokuwa huwezi.
Start doing what you couldn't do.
Tayari umepona.
You are made whole.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, tembea.
If you couldn't walk, start walking.
Ulikuwa huwezi kucheki, cheki mwili wako.
If you couldn't check your body, now check it.
Ulikuwa huwezi kuinua mikono, inua mikono yako.
You couldn't lift up your hand, now lift up your hand.
Ulikuwa na shida ya moyo, fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
You had heart problem, now start doing what you couldn't.
Moyo wako umepona.
Your heart is healed.
Viungo vyako vimepona.
Your joints and healed.
Kila kiungo chako ulichomwambia Mungu ni nataka kupona, umepona tayari.
Your organs are healed. Everything that you wanted God to heal you, you are healed now.
Wale ambao wanataka kazi, tayari umefunguliwa milango ya kazi.
Those without jobs, now you got jobs now.
Tembea, tembea, tembea.
Start working, start working.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start doing what you couldn't do.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start doing what you couldn't do.
Tembea, tembea, njoo.
Start walking, walk, walk.
Tembea, njoo.
Walk, come forward.
Tembea, njoo.
Come forward.
Ulikuwa huwezi kutembea.
If you couldn't walk, I'm telling you to walk.
Nakwambia tembea, umekuwa mzima.
You are made whole.
Njoo hapa madhabahuni.
Come here to the altar.
Fanya ulichokuwa huwezi.
Start doing what you couldn't do.
Moyo wako umepona, mwili wako umepona, viungo vyako vimepona, figo zako zimepona.
Your heart is healed. Your body is healed. Your organs are healed. Kidneys are healed.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Cheki mwili wako sasa.
Check your body right now.
Kitu kimetokea hapa ni muujiza mtume.
Nini kimetokea hapa? Ndio.
Mama hapa kutoka Mbeya anasema amekuja leo akiwa anashikiliwa mtume.
Ameshikiliwa.
Ndio, na ndugu yake hapa.
Aha.
Na anasema alikuwa hawezi kabisa kutembea kwa haraka wala kuinama apostle.
Ndio. Alikuwa anakushikiliaje huyo? Mshike ulivyomshika ndugu yako. Shika vile vile. Tembeeni mlikuwa mnakuja.
Alikuwa anatembea hivi ila mzito. Kuna mama mmoja kule mlinzi amenisaidia.
Mpaka umshikilie hivyo.
Anaitwa Rose huyo auntie.
Nini kimetokea? Saizi.
Sasa hivi mtume, binti anatembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Njoo, njoo hapa. Haya ya. Nataka muelewe
I need you to understand.
Yesu amemaliza kazi.
Jesus has finished.
Amesha kuponya.
He has healed you.
Mtume, kuna kitu kingine kimetokea hapa.
Nini kingine kimetokea hapa?
Kijana unayemuona hapa kwa muda wa miaka 2 amekuwa akisumbuliwa na uvimbe sehemu yake ya shingo.
Ndio.
Lakini anasema kwa muda wote amekuwa akipata maumivu na alikuwa akishindwa kumeza mate.
Aha.
Baada ya maombi ya sasa hivi tu anasema yale maumivu yamepotea na anaweza kumeza mate vizuri.
Maumivu yalikuwa wapi?
Maumivu yalikuwa upande wa kushoto wa shingo.
Ulikuwa ukimeza unasikia nini?
Nilikuwa nikimeza nisikia kama uvimbe na usikia uko ndani upande.
Uko ndani. Sasa utafute. Tafuta. Meza.
Hamna maumivu.
Uvimbe upo tena?
Umepungua, ulikuwa mkubwa sana ila sasa umepungua.
Umepungua? Niangalie hapa. Weka mkono hivi. Futa hapo. Futa. Haya, meza tena.
Hamna kitu. Maumivu hamna.
Njoo hapa.
Hamna.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ndio mtume alipata ajali mwaka jana ya pikipiki na alitolewa chuma, lakini mara baada ya kufika leo wakati wa maombi akawa anachechemea mtume, na leo alikuja akiwa anachechemea, amekuja na mume wake hapa.
Alitolewa chuma akawa na shida gani? Ndio. Aha.
Mara baada ya maombi anasema ameweza kutembea tofauti na alivyokuja mwanzo.
Ulikuwa unashikiliwaje?
Nilikuwa natembea mwenyewe ila kwa kuchechemea sana.
Tembea ulivyokuwa unatembea kwanza wakati unakuja hivyo. Umekuja na nani?
Na mume wangu.
Ni mmeo.
Ndio.
Ndivyo mume wako, mke wako alikuwa anatembea?
Ndio.
Haya, tembea sasa, umepona. Njoo na mume wako hapa. Pale.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapo?
Ni muujiza Apostle.
Aha.
Hawa wote wawili walikuja leo wakiwa wanasumbuliwa na ganzi kwenye miili. Lakini mara tu baada ya maombi wanasema ile ganzi imetoweka na sasa hivi wanaweza kutembea, lakini pia wanachuchumaa, walikuwa hawawezi kabisa.
Ganzi ilikuwa wapi mama?
Ganzi ilikuwa huku kabisa, mguu wa kushoto na
Na wewe ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Kwenye magoti humu. Hata kuchuchumaa hivi hamna.
Ulikuwa huwezi chuchumaa sasa.
Hamna kabisa.
Inuka. Ulikuwa huwezi hata kufanya hivyo.
Yaani hamna kabisa.
Ganzi iko wapi sasa?
Yaani miguu ilikuwa mizito, hata kupanda kwenye nani pale nilikuwa nashindwa.
Kwenye ngazi ile. Njoo upande hapa. Nataka kila mmoja uelewe Yesu amekuponya tayari.
I need everybody to understand that Jesus has healed you already.
Kama ulikuwa huwezi kupanda ngazi hivyo.
You were not able to climb on the
Yaani hamna, mpaka nipande kabisa kwa
Ulikuwa unafanyaje?
steps.
kuchechemea. Kwa kuchechemea kabisa, nipeleke mguu taratibu ndo nikakanyage pole pole na mwingine tena.
Na mwingine.
Lakini
Sasa hivi shuka, panda. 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 Njoo. Haleluya. Njoo. Mama umepona?
nimepona, namshukuru Mungu.
Njoo. Haleluya. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Nini limetokea hilo jambo?
Mwenye macho na aone na mwenye masikio na asikie. Mtume, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Mwamposa, ndiyo haya tunayaona Apostle.
Ndio. Aha.
Dada hapa alikuwa haoni siku zake kwa muda wa miaka 3 Apostle.
Miaka mitatu siku hazionekani.
Miaka 3 mtume.
Ndio.
Baada tu ya wewe kumaliza maombi hapa leo, dada tayari siku zake zimeanza kuonekana. Nimetuma hapa huyu dada mkague na tayari kweli wamemkagua, zimeanza kuonekana.
Umeona damu wewe?
Nimeona, nimemchunguza vizuri.
Umemchunguza? Waliofunga siku zako wameharibiwa.
All of those who blocked your days have been spoiled.
Na wengine sio damu, ni biashara zako zilikuwa hazionekani.
And others, it's not blood, it's your business.
Kuanzia leo zinaanza kuonekana.
From today, we'll start seeing your business.
Hello, njoo hapa. Ameshastiriwa, ameshawekwa vizuri.
Sisi vizuri.
Mmemstiri.
Ndio.
Umefurahi dada?
Nafurahi sana, nataka nifunguliwe kwenye uchumi.
Sana. Subiri kwanza. Shukuru kwanza kwa ajili uliotendewa. Ulikuwa huoni kwa siku ngapi? Miaka mingapi?
Miaka 3
Sasa nini kimetokea?
nimeziona.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sasa mshukuru Mungu na mengine yamefunguka.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikilizeni, pale nini?
Mtume, mama hapa kutokea nchini Kenya anasema Ametoka Kenya mtume, anasema kwa muda wa miaka 11 alikuwa anateswa na uvimbe kwenye kizazi chake.
Ametoka Kenya.
Ilikuwa inapelekea hali ashindwe pia kujifungua, kila akipata mimba zinaharibika mtume. Leo mara baada ya maombi anasema hasikii uvimbe kabisa, yuko vizuri.
Tafuta vizuri. Hamna?
Hamna kabisa.
Umetoka Kenya? Kenya sehemu gani?
Sehemu inaitwa Kehancha.
Wapi?
Kehancha.
Kehancha iko wapi?
Kenya.
Nairobi au wapi?
Hamna. Ukivuka mpakani Tanzania kuelekea sasa Kenya, upande ule wa Kenya.
Oh. Tafuta sasa.
Hamna kabisa.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kingine kimetokea hapa.
Ndio.
Mtume, wanaume hawa transformers zimejazwa mafuta na umeme umerejea baada ya upako.
Rudia tena, rudia tena hiyo.
Transformers zimejazwa mafuta na umeme umerejea baada ya upako mtume.
Transformers zimejazwa mafuta.
Transformers zimejazwa mafuta mtume.
Wako wapi?
Wako hapa mtume.
Zilikuwa zimeisha mafuta?
Zilikuwa zimeisha kabisa, hamna hata tone moja mtume.
Ndio.
Baba hapa kwa miaka 7, baba hapa kwa mwezi mmoja na mpaka mke wake akamkimbia kwa mwaka mmoja mtume.
Mwezi mmoja,
Mwaka mmoja mtume.
Mwaka?
Mwaka mmoja na mke wake akaondoka kwa sababu transformer haina mafuta.
Baba, umeme ulikuwa hamna kabisa.
Ulikuwa hamna na kiuchumi Mwaka mmoja mke wangu akakimbia, afu Tulikuwa na kelele, umeme hamna.
Kwa mwaka mmoja. Alikimbia kwa nini?
Uchumi ukashuka sana.
Umeme ukaisha na uchumi ukaisha.
Ukaisha kabisa.
Sasa nini kimetokea leo?
Leo baada ya maombi haya najisikia mwili umesisimuka sisimuka angalau.
Subiri. Umesikia mwili umesimka au umeme?
Umeme.
Umeusikia?
Nimeusikia.
Haya, sasa usiende kujaribisha kokote. Unataka mke wako arudi au unataka mwingine?
Mke wangu tumeshaachana, nataka mwingine.
Unataka mwingine? Njoo. Wewe ilikuwaje? Miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Umeme hakuna.
Umeme hakuna.
Aha.
Uliposema hivi shika unapoumwa Nilishika.
Ulishika?
Nikaona mwili wangu umekaa sawa.
Ulishika?
Ndio, nilishika.
Umeme ukawaka?
Umeme ukawaka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ai.
Now, I want to finish and give thanks to God for you.
Mke wako yuko wapi? Yupo mke wako? Anajua umeme ulikuwa hamna? Mwite, mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Huyo ndiye atatuambia ukweli, si ndio? Haya ya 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 ya. Wewe hapo, wewe. Huyu ni mume wako? Ndio. Ni mume wako? Ndio. Yeye anasema umeme ulikuwa hamna. Ndio. Ni kweli? Kwa hiyo ilikuwa ni shida tu. Sasa huyu akituthibitishia, wewe unaibisha ni nani? Wewe unayesema umeme ulikuwepo wakati umeme ulikuwa hamna. Wewe ni nani? Huyu ndio mke wake, si ndio? Haya, leo umeme umerudi. Mnarudi nyumbani, mnaenda wapi leo? Brother, tuambie wewe. Umeme umerudi leo, si ndio?
Ndio.
Mnarudi nyumbani au mnaenda wapi?
Tunarudi nyumbani.
Mnaondoka leo?
Jumanne.
Sasa leo mnalala wapi?
Tupo kambi kule.
Ai. Mtafute sehemu nzuri ya kulala, sawa? Ya kupumzika, si ndio? Hey, hata kama wanalala watu wengi wengi,